Hapa nyumbani, ikiwa ni mwezi mmoja tangu uongozi wa klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti wake Daktari Mshindo Msolla uingie madarakani, mwenyekiti huyo anasema wanajivunia kufanikisha mambo mawili makubwa mpaka sasa. Msolla ametaja mambo hayo kuwa ni pamoja na masuala ya utawala, ikiwemo uendeshaji wa timu hiyo kwa ufanisi pamoja na upunguzaji wa madeni makubwa waliorithi wakati walipokabidhiwa gurudumu la kuiongoza klabu hiyo kongwe hapa nchini. Moja kwa moja anaungana na Dr. Msolla kutaka kufahamu, mbali na masuala ya kiutawala pamoja na ulipaji ama upunguzaji wa madeni, ni eneo gani lingine ambalo mmefanikiwa hasa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja?
Sasa ukija kwenye nini tumekifanya kwa mwaka mmoja, nitakwenda kupitia ile ilani yetu au ilani yangu ya uchaguzi. La kwanza ilikuwa ni kwamba ni kuleta umoja ndani ya klabu na kupeleka timu kwa wananchi. Kwenye hilo la kwanza ni kwamba tumeweza katika ule muda wa mwaka wetu mmoja, yale makundi ambayo yalikuwa hasimu kwenye klabu sasa yako pamoja. Baadhi ya wanachama ambao walikuwa hawafiki pale klabuni sasa hivi wapo. Kwa hiyo ile imeleta umoja. Na ile dhana ya pili ya kupeleka timu jirani na wananchi, tumeweza kushirikisha mikoa kwamba kama timu inakwenda Mtwara, basi 80% ya usimamizi wa shughuli za timu inakuwa na watu wa Mtwara, watu wa Dar es Salaam ni asilimia zile 20. Tumefanya hivyo Lindi, tumefanya hivyo kanda kaskazini, tumefanya hivyo kanda ya Ziwa. Kwa hiyo dhana ile ya kupeleka timu kwa wananchi imefanikiwa kwa maeneo yale.
Lakini Dr. Msolla, agenda yenu kubwa ama kiu kubwa mashabiki wa Yanga ni kuona klabu hiyo na kwenda kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. Hili nalo mmefikia wapi katika mwaka huu mmoja?
Kwenye hili tulikuta mradi ule wa kuweka kifusi pale klabu ya Yanga pale Kaunda. Tumeendelea nayo, hatimaye kifusi kile kimeshaenea. Hatua inayofuata sasa ni kujaribu kutengeneza uwanja pale Kaunda ambao utafanya kazi ya mazoezi kwa ajili ya timu za vijana. Tunaamini kwamba tukiwa na timu nyingi za vijana pale tutaweza kuibua vipaji ambao watatusaidia kupunguza gharama za uendeshaji. Lakini eneo la jingine ni kwamba timu zetu hizi nyingine za Yanga Princess na wenyewe tupata eneo la kufanyia mazoezi. Lakini upande ule wa uwanja, mradi mpya ni ule wa Kigamboni ambao tumefikia hatua ya kukamilisha michoro yote. Kutakuwa na hosteli, kutakuwa na viwanja viwili, kutakuwa na huduma nyingine za kimichezo. Kwa hiyo tunachobakia sasa hivi tunabakia kukamilisha taratibu za mwisho na Wizara ya Ardhi. Tukishakamilisha pale, basi ujenzi utaanza mara moja.
Na kuna hili la miundombinu mbalimbali ya klabu ya Yanga ikiwemo ujenzi wa viwanja, hasa uwanja wa mazoezi eneo la Jangwani pale kwenye uwanja wa Kaunda, na lenyewe limefikia wapi katika mwaka huu mmoja wa kwenu?
Ya kwanza niseme nishukuru sana utaratibu uliotumika safari kumpata mleta vifaa, na kwamba kwa jezi zile, kila jezi ambayo iliuzwa kulikuwa na mapato yake kulingana na mkataba ni shilingi 1300. Kwa hiyo changamoto ambayo sasa tumeipata pamoja na dhamira nzuri kwamba idadi kila jezi inayouzwa ni pesa hii kiasi kile, tupata changamoto kubwa mbili. Ya kwanza ni kwamba ile tenda ilichelewa sana kupatikana. Kwa hiyo ujaji wa jezi hazikuja haraka kama tulivyotegemewa. Kwa hiyo mshindi alipatikana siku 4 kabla ya shughuli zile za siku ya wananchi. Kwa hiyo kuchelewa kuja kwa jezi kumepunguza mauzo. Lakini la pili ambayo ni mbaya zaidi ni kuwepo kwa jezi feki. Jezi feki zimekuwa ni nyingi kuliko jezi zile zetu za halali. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kasoro. Ombi langu tu sasa kwa mamlaka zinazohusika, kwa sababu sisi kama klabu tuliandika kwa mamlaka kwamba mshindi wa tenda za jezi za Yanga ni GSM. Inashangaza kuona kwamba jezi feki zimeingia zenye replica kama hizi ambazo tunazo na ziko mtaani. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tushirikiane sisi kama klabu na taasisi husika. Msimu unaokuja ni vyema tukae pamoja wote tuangalie changamoto ilitokea wapi.
Naam, Daktari Mshindo Msolla huyo mwenyekiti wa Yanga Afrika akielezea kwa namna gani uongozi wake umefanikiwa katika kipindi cha mwaka mmoja. Pointi ya mwisho amezungumza swala la mauzo ya jezi ya Yanga Afrika akisema klabu inapata shilingi 1300 kwenye kila jezi moja ambayo inauzwa.
Kwa shilingi 35,000 ukienda kwenye maduka ambayo jezi hizo zinapatikana. So ukijaribu kutizama kwenye jedwali hapa, jezi moja shilingi 35,000, na kwa mgawanyo wa fedha hizo Yanga Afrika kwa mujibu wa mwenyekiti wanapata 1,300 ambao ni sawa na asilimia 4 ya mauzo ya jezi, wakati wenye jukumu la kusambaza jezi hizo wakipata shilingi 33,700 ambayo inabaki baada ya kutoa shilingi 1,300 ambayo ni sawa na asilimia 96. Jumamosi kwenye Jaramba Wikendi tutakuwa na mjadala mpana hasa katika hili la mauzo ya jezi, mnufaika kati ya klabu na wale watengenezaji.